Amani ya Kristo iwe nanyi tena. Ninashukuru na kusema ni asante. Ni kwa sababu ya siku nzuri hii amenipa. Niko mzima na nashukuru na kusema kwamba yule ambaye ananitazama dakika hii, nimekukaribisha sana tupate kushiriki hii ibada ili tupate kujua kwamba muumba wetu anataka tufanye nini, anataka tuishi namna gani, anataka tuweje. Kwa hivyo tutaenda kujifunza leo kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na 4. Inasema hivi: mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa hivyo umesikia ni amri ya muumba wetu kwamba tumshukuru kila wakati, kila mahali, na ni vizuri tukikusanyika sehemu fulani moja ili tupate kumshukuru na kumwabudu na kulihimidi jina lake. Kwa hivyo si kama mahali nimesoma, si kuna maneno mingi ninaonanga watu wako nayo, sijayaona mahali pale. Kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri vile umesoma maandiko yapakie hivyo. Kazi yetu kubwa ni kumshukuru Mungu na kumwabudu na kumfurahisha. Wacha niseme mfano mmoja kidogo. Iwapo baba yako amepeana masharti fulani yanayofuatwa katika boma lake, ambapo ni hapo kwenu, na aje apate kwamba yamefunjwa, kuna mtu amefuruga mipangilio yake na amri zake. Wewe na mimi tunajua vizuri kwamba huyo mzee hatafurahia, na haswa hatafurahia kwa yule mwenye amefunja hizi amri zake. Hivyo ndio Mungu anakosa kufurahi wakati unafunja amri zake, kwa kuchukiza watu wengine, kudharau watu wengine, kwa kutosaidia watu wengine. Na kusaidia mtu imaanishi na pesa, imaanishi kumbeba. Unaweza saidia mtu kwa ushauri. Wacha kulaumu mtu wakati amepatikana kwa makosa. Saa zingine angalia kwamba ni kipi kilimsukuma aingie pale katika hayo makosa. Kwa hivyo ni vizuri tunaposoma neno tujue limeandikiwa sisi, linatulenga sisi, lipate kutufunza tubadilike, ili tupate kubadilisha wenzetu. Amani ya Kristo iwe nanyi. Tena kwa mara nyingine, ukipata video yangu katika YouTube inaitwa Mike Menda. Kwa hivyo unaponipata mahali pale ni vizuri ukisubscribe na pia unashare kwa watu wengine wapate huu ujumbe. Ni njia moja tu ya kusambaza Injili ili watu wote wapate kurudi kwa Kristo Yesu. Amani ya Kristo iwe nanyi tena.